Pia ndio shekhe wetu wa wilaya ya Manispaa, lakini pia ndio mudiri wa chuo hiki ambacho ndio kimeandaa maulidi hii, si mwingine ni Al-Alama Sheikh Isa Ramadhani Simba, yuko hapa mbele yenu. Naomba tumkaribishe, tumsikilize, atupe kinachofuata. Sheikh, tafadhali mashkura.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume na sisi, Mtume na sisi, sisi na Mtume. Leo tuna ugeni kutoka Uganda, Sharifu Abubakar tunaye hapa, tunaye rais wa Majma al-Ahbab yuko hapa, lakini tunaye mgeni rasmi kwa niaba ya Mufti yuko hapa. Tunaye wageni ndugu zetu kutoka Shinyanga kwa Sheikh Simba Marehemu wako hapa, karibu Afrika nzima wako hapa, lakini hebu waonesheni watu wa Singida namna tunampenda Mtume Muhammad. Sisi na Mtume, sisi na Mtume, na Mtume na sisi. Swalieni Mtume Muhammad. Tunaye ugeni mkubwa sana, tunaye Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Kondoa yote imelala hapo, imekupokea kabla wewe hujafika, nyuma yako umeona. Swalieni Mtume Muhammad. Nichukue fursa hii fupi, kwa sababu watu wanataka kujiandaa waje wasikilize leo kuna nini. Leo kuna nini Singida na mtaa wa Mitunduruni. Swalieni Mtume Muhammad. Nikuombe shekhe wetu, katibu wetu, umkaribishe mgeni rasmi aseme yake, akapumzike, ajiandae kidogo ili aje akutane na watu wa Mtume Muhammad. Watu wana hamu na yeye, lakini nichukue fursa kama mwenyeji, kila aliyekuja hapa tunatamani tumbebe mgongoni. Nafasi ya kumbeba mgongoni hakuna. Tumefurahi kupita kiasi. Karibuni sana. Swalieni Mtume Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqa'im li huquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd. Waheshimiwa wote, mkuu wa Tariqatul Qadiriya hapa Singida, wana tarika makhalifa, Mheshimiwa ndugu yangu katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kakaangu Alhaji Burhan, lakini sahibul maqam wa Sheikhul Islam, Shekhe wa wilaya Singida, Sheikh Isa bin Ramadhani wa Simba. Nirudie tena kusema na wote aljamu alghafir mlohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shukrani zetu za dhati, mioyo imefurahika kwa kuzaliwa nabia. Yanaenea kwa mtindo wa maji maji. Kama tutapeana mikono na tukaacha kunawa, ukanunua ndizi ukamenya ukala, ukanunua mua ukala, pengine ulioshikana naye tayari atakuwa amekuambukiza na wewe utakuwa umeathirika, kwa sababu umeacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kukutaka wewe unawe mkono kabla ya kula Na unawe mkono baada ya kula. Usiingie msikitini isipokuwa baada ya kuchukua udhu na kujiweka tayari kuwa ni tahara. Hivyo Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania anaendelea kutuhimiza na kutukumbusha jukumu la kujilinda na gonjwa la balaa hili kama wenzetu wa kipindi hicho lilipowakuta gonjwa linaloitwa tauni, ataun. Tujikinge, tujilinde, tukipeana mikono tuhakikishe tunanawa mikono, na watoto wetu tuwalee katika mazingira yaliyokuwa safi. Tunajua kunawa kwa maji ya moto na sabuni pia vile vile. Lakini kwa masikitiko makubwa leo taarifa zilizojaa katika mitandao ya kijamii, tayari coronavirus imeingia nchini Tanzania kupitia vyanzo vya habari, na waziri wa afya Bi Ummy Mwalimu ametangaza rasmi kwamba mwanamama mwenye umri wa miaka 46 akitokea Ubelgiji akiingia kupitia uwanja wa ndege wa Kia amegundulika kuwa ana maradhi ya corona virus. Malana min alfarar, hatuna makimbilizi illa ala Allah, ila Allah. Wa matikalina, hatuna wa kumtegemea illa ala Allah, isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na hakuna kitakachotuokoa zaidi ya kuchukua tahadhari na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo salamu za Mufti. Ningeomba kwa makusudi kabisa, ili tutawanyike, basi nimuombe Sharifu afanye fatha na afanye kunuti rasmi ya kuiombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake, basi korona isiweze kusambaa, na Mwenyezi Mungu atulinde na janga hili. Sio Singida tu, ailinde Tanzania nzima na mataifa mengine pia, na wale ndugu zetu walioathirika na maradhi hayo na mengine, kwa baraka za mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka za Sultanul Awliya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz.
Amin.
Mwenyezi Mungu atunusuru kupitia jaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.